Kwa majina naitwa Sharif Muhdhar Khitami ambaye ni naibu mwenyekiti wa Supreme Council of Kenya Muslims National. Tuko hapa na viongozi mbalimbali katika kutoa shukrani zetu kwa baadhi ya viongozi ambao kwamba hawakulala mchana wala usiku katika kuwahudumikia mahujaji, na pia vile vile kuwashukuru sana idara ya immigration na wizara kwa jumla na director wa immigration kwa jukumu lake alilotukua na timu yake zote katika kila sehemu kufanya safari ya mahujaji mwaka huu ifaulu sana. Changamoto ilikuwa ni ndogo sana. Mara nyingi huwa mahujaji huachwa kwa sababu watu hawana stakabadhi za kamili, lakini mara hii ndani ya Mombasa karibu pasipoti 70 ishatoka kwa muda mchache sana. Kwa hivyo twatoa shukrani zetu, na pia vile vile tunataka kufahamisha waandishi wa habari na watu kwa jumla kwamba kazi hizi hatufanyi kwa biashara aina yoyote. Watu wanajitolea. Kuna mtu ambaye anakaa pale immigration kuwasaidia mahujaji ambaye ni Sheikh Madi. Yeye na mwenzake ashatangulia Jeddah pia kuwasaidia wale mahujaji, na Khalfan ambaye ni General Secretary pia yeye anashughulikia kuwapa mabarua na kuliaise na watu wa immigration. Yatakayofahamike, SUPKEM haipeleki mtu Maka wala haisima agent, lakini sisi ni twa coordinate baina ya maagent. Kuna watu wapeleka watu Maka, wale waitwa maagent, wao wa coordinate na Wizaratul Hajj iliyoko Saudi Arabia, na sisi twa coordinate between agents na mahujaji na wizara. Kwa hivyo watu wengine hufahamu makosa kisha matokeo yakawa ni makosa, wakaona kama SUPKEM wao ni shirika la kupeleka watu Maka au ni shirika watoa tikiti za Maka kuwapa watu. Hatuna tikiti za kumpa mtu wala hatupewi tikiti za mtu. Sisi ni kucoordinate ile kazi ili mambo yende sawa, na kukitokea shida yoyote sisi ndio twasimama kushirikiana na serikali ya kule kwa jambo lolote ambalo litakalotokea au maafa yoyote yatakayotokea. Si kwamba sisi we are directly responsible ya kila hujaji, la. Maagent wao wanachukua watu wao, kila mmoja katika wao wana jukumu ya kuangalia wale watu wao. Sisi tunawasaidia ikiwa ni kwa matibabu, ikiwa ni usafiri, ikiwa ni jambo lolote, ikiwa jambo kuna changamoto na serikali katika jambo lolote, sisi tuwasaidia wale maagent.
Pengine ni mahujaji wangapi wanasafiri kutoka nchi ya Kenya?
Kota yetu ni 4,000 na kuendelea, na huweza kutupeleka hata 5,000, lakini mara hii sisi wenyewe hatukuweza kufikisha idadi ile kwa sababu ya age wa serikali ya Saudi Arabia imeweka age limit kwa sababu ya maradhi. Kwa hivyo, kwa sababu safari yenyewe ni ya shida kwa watu wazima ambao kwamba wana underlying causes, wamefanywa wasiweze kwenda kuhiji.
Lakini huruhusiwa kwenda kufanya umra kwa sababu umra ni pale pale Maka na ni amali ndogo. It's a lesser pilgrimage.
Labda kwa takriban idadi.
Jina langu ni maarufu, naitwa Sheikh Mahdi. Kama alivyoelezea chameni wetu kwamba mimi ni mtumishi wa kutoka kwa SUPKEM, ikiwa huwa niko Jeddah Airport kuwalaki mahujaji wote wanaokuja kuanzia mwanzo wa ndege, huwa niko airport mtana na usiku kuwapokea mahujaji kuanzia ndege ya kwanza mpaka ndege ya mwisho. Kwa hivi la kuongezea ni kuishukuru serikali yetu ya Kenya namna ilivyotukua juhudi zake kwenye idara ya uhamiaji immigration, kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini, wote wakishughulika. Ndugu zanguni, tufahamuni, walikuwa wakiata wakati wao wa kupumzika wakitushughulikia sisi ili tusichelewe katika usafiri. Kazi zao, taimu zao za kazi huwa zimekwisha, lakini wakawa wanaendelea na kazi na bila ya kuwalipa ili kazi overtime yao, na wao wakajitolea kuona kwamba mahujaji wote wamepata pasipoti kwa njia ya wakati, na ikawa ndivyo ilivyo. Alhamdulillah, mpaka kwa dakika hii ya sasa hakuna anayekwenda kwa haji aliyekuwa hana pasipoti, ila anayo mkononi, na ikiwa hajatukua iko posta pale, ni kwenda kuichukua na kuanza usafiri kuelekea Makkah al-Mukarrama.